Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yaani nyinyi mnataka kusubiri watu ambao wanasubiri sisi tufanye ndo wao wafanye, afu ndo mpime. Acheni upumbavu. Nasema hivi ni moja kubwa.
We Fid Q, wache nini?
Acheni upumbavu. Nasema
Kwani nyinyi promo yenu ni nini?
Ni moja kubwa. Subutu.
Aha, kumbe ndo maana nimeanza kuelewa sasa. Yeah, bana, tarehe 20 hapo ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018, Jumatano fulani hivi, ni Jumatano ya Maulidi kwa siku ya leo ambapo anazaliwa mtume wetu. Najua zile yes, kwa wale wenye dini kama ya kwangu Islamic nini, wanajua kitu gani ambacho nakimaanisha right now. Oi, unaitizama Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba tunakuupdate kukupa stori zote kali ambazo zina bang ndani na nje mipaka ya Tanzania. Ai, kama unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa for the first time na bado haujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hiyo neno and then itatokea alama ya kengele, na pia ibonyeze. Ukishaibonyeza utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV, na lengo ni kukuhabarisha kukupa stories zote kali ambazo zina bang ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes bana, kwa siku leo niko na story ambayo inazikutanisha media mbili tofauti, nikiwa na maana ya kwamba Clouds Media pamoja na Wasafi Media. Tunafahamu hizi media ziko na matamasha yao, unajua zile yes. Kwa upande wa Clouds Media, by the way, huwa wana tamasha lao ambalo linafahamika kwa jina la Fiesta ambalo huwa linafanyika kila mwaka. Yes, lakini kwa upande wa Wasafi Media ambao wameanzisha hivi karibuni, by the way, kuna tamasha lao ambalo wamelianzisha na linaenda kufanyika ama kuzinduliwa tarehe 24 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018 pale mjini Mtwara. Unajua zile yes, tamasha lao ambalo linafahamika kwa jina la Wasafi Festival 2018, unajua zile yes. Lakini pia kwa upande wa Clouds Media ambapo final ya Fiesta by the way inafanyika tarehe 24 hiyo ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018 hapa hapa jijini Dar es Salaam. By the way, kwenye mitandao ya kijamii wanao kumekuwa na competition kubwa sana ya kutupiana vijembe kati ya hizi media mbili, nikiwa na maana ya kwamba Clouds Media pamoja na Wasafi Media, yes, kupitia matamasha yao. Yes, kwa upande wa Clouds Media tamasha lao ambalo linafahamika kwa jina Tigo Fiesta ambalo by the way linafanyika kila mwaka, na upande wa Wasafi Media tamasha lao ambalo linafahamika kwa jina la Wasafi Festival 2018 ambalo linaenda kuzinduliwa mwaka huu tarehe 24 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018 pale Mtwara. Unajua zile yes na vitu kama hivyo. By the way, vijembe vimekuwa vingi sana kwenye social network, wamekuwa wakitupiana, kila mtu tu akiwa anahakikisha kwamba anahitaji kukuza brand yake na vitu kama hizo. Kama unavyoamini kwamba kwenye biashara siku zote biashara ni ushindani, unajua zile yes na vitu kama hizo. Sasa hizo stories zimekuwa mingi sana zikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wasafi watasafirisha watu kuwapeleka Mtwara, unajua zile yes, kwenda kushuhudia ule uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival 2018. Yes, vipi kwa upande wa Clouds Media Group na tamasha lao la Fiesta, watabaki na watu gani hapa Dar es Salaam? Kumbuke tu kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 ndipo pale ambapo litafika kikomo na vitu kaa hizo, linafika kikomo, alafu Wasafi Festival 2018 wanaanzisha tamasha lao, unajua zile yes. Maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa kupitia social network tofauti tofauti, kila mtu amekuwa akisifia chake, unajua zile yes na vitu kaa hizo. So right now kumekuja na promo mpya kabisa mjini. Kumbuka tu kwamba Wasafi Festival wanatembea na ile promo yao ambao wanasema mchezo usiuchezee wewe, alafu wanamalizia na kwambia kabisa. Huku kumbuke kwamba Clouds Media Group Tigo Fiesta 2018 wanatembea na ile kauli mbiu yao ambayo inasema kwamba Tigo Fiesta 2018 vibe kama lote, unajua zile yes na vitu kama hizo. So right kama kumekuja na promo mpya sana kwa upande wa Clouds Media Group katika tamasha lao la Tigo Fiesta ambapo wanasema kwamba ni moja kubwa moja kubwa, yes na vitu kama. Sasa hiyo promo by the way imeleta mvutano sana kwa upande wa Fid Q pamoja na bosi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale. Kivipi kiaje? Kana mimi nikujuze kitu gani ambacho kimetokea mpaka wawili hawa wameingia kwenye mgogoro wa kutupiana maneno kupitia peji zao za Instagram. Yes.
By the way, kama umebahatika kuona ile clip video ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye social network ambayo wameitengeneza Clouds Media Group kupitia tamasha lao la Tigo Fiesta 2018 wakiwa wanaipa promo ya kusema kwamba kubwa moja. Unajua zile yes na vitu kazi, tumeona wasanii kadha wa kadha ambao pia wameipa promo ya kusema kubwa moja. Sasa kitu ambacho kimekuja kuleta mgogoro ni upande wa Fid Q Faridi Kubanda all the way kutokea Loxile Mwanza, unajua zile yes na vitu kaa hizo. Yes, kuna maneno fulani hivi ambayo ameyazungumza ambayo anaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine si maneno mazuri sana, yes, ambayo yamepelekea mpaka kuleta vitimbu vingi ambavyo vinaendelea nao kupitia mitandao ya kijamii. Unajua zile yes, hiki ndio kitu ambacho amekizungumza Fid Q alipokuwa anaipa promo hiyo kubwa moja ya Tigo Fiesta 2018. Unajua zile yes, hiki ndio ambacho amekizungumza Fid Q.
Yaani nyinyi mnataka kusubiri watu ambao wanasubiri sisi tufanye ndo wao wafanye, afu ndo mpime. Acheni upumbavu. Nasema hivi ni moja kubwa.
Yes, baada ya kuzungumza hicho Fid Q, by the way, Babu Tale pamoja na Said Fella hawakuwa mbali sana. Yes, waliamua kujibu mashambulizi kwa kujibu hivi.
Leo
Tumetoka mbali sana, tumetoka mbali sana, wacha tusogee taratibu. Tumetoka mbali sana, wacha tusogee taratibu. Acha maneno maneno, kijana umetoka mkoa, kijana,
Ukifanya hip hop hapo ukaimba imba hivyo huwezi kupata hata gari.
alafu hauna kitu, usitukane watu.
Ukiwa unafanya hip hop alafu unawaza wenye maendeleo huwezi kupata gari.
Alafu nunua sabuni upunguze vitu katika uso.
Ah, yo. Assalamu alaikum my brother. We are here in Mtwara. Tarehe 24 tuko Mtwara. Mtwara. Na Ngwanda sijaona. Sijaona, mimi nimeona burudani hapa. Hapa. Mwanda Mtwara sijaona jamani Mtwara.
Yes, sasa mvutano huo umekuwa ni mkubwa sana kwenye social network mpaka imefikia hatua Faridi Kubanda mwenyewe Fid Q kuamua kuomba radhi kupitia page yake ya Instagram kwa kile kitu ambacho amekifanya. By the way, naomba tu nikusomee moja kati ya vitu ambavyo ameviandika. Naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine. By the way, Fid Q ameamua kuandika gazeti kabisa, unajua zile. Yes, mimi kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kukupa update stories zote ambazo zinabena kutrend kwenye social network, mimi nitakusomea tu kwa niaba. Unajua zile, yes, kwa kile kitu ambacho amekiandika Fid Q, kikubwa ni kuomba radhi kwa kile kitu ambacho amekizungumza. Yes, hichi hapa ndo kitu ambacho amekiandika Fid Q kupitia page yake ya Instagram. Yes, bana Fid Q by the way kupitia page yake ya Instagram, hiki ndo kitu ambacho amekiandika. Yes, alianza kwa kumtagi Babu Tale mwenyewe, then akaandika part 1 kwa herufi kubwa kabisa kimaridadi. Yes, akaanza hivi, yes, nimeonelea si mbaya nikifungua hiki kigazeti changu na sentensi hii. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vya kuwatosha wachakalikaji wote wenye kustahiki. Yes, bana akaendelea akaandika hivi, na kwa kuwa Allah ndiyo mtoaji riziki, mimi kama mimi sina hayo mamlaka au hata hiyo roho mbaya ya kutamani wachakalikaji wenzangu mkwame katika harakati zenu. Ninasema hivi ni kwa sababu siku zote huwa siamini kama nitapungukiwa kitu nyinyi mkifanikiwa, na siamini hivyo kwa sababu ninajiamini mimi ni mchakalikaji na kipande changu cha keki bado kipo mezani kinaningonjea. Yes, by the way akaandika maneno kwenye mabano ambayo yalisomeka hivi, cha muhimu ni pumzi na dua tu. Yes, akaendelea. Yes, by the way Fid Q akaendelea kwa kuandika hivi, ni kweli tupo kwenye tansia moja na kila mmoja wetu anajaribu kufanya lile alionalo sahihi ili kusogea mbele. Akaendelea, na iko wazi mmeshafanya na mnaendelea kufanya mengi makubwa, nami bila kusita siku zote nimekuwa ni mtu wa kuwapongeza, iwe kwa njia ya mitandao au tukutanapo ana kwa ana. Mie hufanya vile kiroho safi kabisa, sina chembe chembe yoyote ya unafiki. Nimeyasema hayo hapo juu ili uweze au muweze kupata picha halisi ya kilicho moyoni mwangu na pia kuwakumbusha ya kwamba mimi pia nina uhuru. Yes, lakini pia Fid Q akaendelea kuandika hivi, yes, kama jicho la pembeni yangu linaona faida iliyopo au la, sioni ni busara kwa nyie kuja na kujaribu kunipangia yupi nifanye naye au yupi nisifanye naye ili kuwaridhisha machoni mioyoni mwenu. Na kama mnaamini ni haki yenu ya msingi mimi kuyafuata hayo matakwa yenu, basi naomba nikujuzeni ndugu zangu, mtakuwa mmeonyesha ubinafsi wa hali ya juu kwenye hili. Pia kumbukeni, mimi pia nilishawahi kuwa na matatizo ya mjengo, lakini nilijikuta ninapambana peke yangu hadi utulivu uliporejea pasipo msaada wa mtu yoyote. Na sikupambana peke yangu kwa sababu hamkuwa na taarifa. Taarifa mlikuwa nazo, lakini nilifikiri mlikuwa mmetingwa na shughuli zenu za ujenzi wa taifa kiasi kwamba hamkuona kama kuniongezea nguvu ingesaidia lile zoezi kuisha haraka. Amini msiamini, sijawahi kumwekea mtu yeyote kinyongo kwenye hilo, na hiyo kitu ilinifunza sana juu ya suala zima la kujipambania mwenyewe kwenye situation yeyote ile. Yes, by the way, Fid Q akaendelea kwa kuandika hivi, amini msiamini, sijawahi kumwekea mtu yeyote kinyongo kwenye hilo, na hiyo kitu ilinifunza sana juu ya suala zima la kujipambania mie mwenyewe kwenye situation yoyote ile na kutokupigania vita nisiyoijua au isiyonihusu. Yes, by the way, Fid Q kwenye part 1 alimaliza kwa hivyo, lakini pia akaja na part 2. Yote na yote, kiukweli yale maneno ya kwenye promo ya moja kubwa sikutegemea kama yangekuwa na uzito huu uliopelekea ndugu yangu uchafukwe kiasi cha kunifungulia bomba la matusi humu Insta. Kwanza sikumbuki hata kama niliyatamka kwa nia ya kuleta msingishano huu, lakini kama kweli nimekukwaza, naomba unisamehe. Kibinadamu kwa hilo naomba tumwache shetani apite, na mwisho naomba nimalize kwa kusema hivi, burudani sio vita. Hivyo niwatakie kila la heri, mafanikio ya hali ya juu katika mapinduzi ya burudani huko Mtwara. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vinavyowatosha kumfikia kila anayestahiki kwa kudra zake muweza wa vyote. Maulidi njema. Akamaliza hivyo Fid Q, unajua zile. Yes, by the way kumekuwa na komenti za hapa na pale za waja. Kama unavyojua waja by the way huwa hawapitwi na jambo lolote. By the way komenti zimekuwa ni nyingi sana. Yes, right now let me sign out next time. Bye bye.